Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara, wasaa pekee wa kukujuza habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Jina langu ni Sakina Chambulilo, tafadhali ungana nami. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imekubali maombi ya wabunge 19 wa viti maalum wakiongozwa na Halima Mdee ya kufungua kesi dhidi ya chama chao cha Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na mwanasheria mkuu wa serikali kwa ajili ya kupinga kuvuliwa wanachama. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Kwenye uamuzi wake, jaji anayesikiliza kesi hiyo Mustafa Kambona Ismail amesema mahakama imeridhia hoja tano zilizotolewa na wapeleka maombi ambao ni wabunge hao 19 wa viti maalum. Wakili wa Mdee na wenzake 18 Edson Kilatu amesema miongoni mwa hoja hizo ni kufungua kesi yao ndani ya wakati unaotakiwa kisheria na kwamba kwa sasa wanasubiri nakala ya hukumu ili wafungue kesi hiyo ndani ya siku 14.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi na pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali, ambayo ilikuwa ni kesi namba 27 ya mwaka 2022. Tunashukuru kwamba leo ilikuwa ni siku ya maamuzi na Mahakama Kuu Masijala Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam imeweza kutoa maamuzi leo, na kwenye maamuzi yake imekubaliana na maombi ambayo yaliletwa na Halima Mdee na wenzake, kwa maana kwamba imeruhusu sasa waleta maombi waende kwenye hatua ya pili ya kuleta maombi ya judicial review ambayo ndio itakuwa ndio kesi ya msingi. Na kwa muda huu ni kwamba tunasubiria sasa tupate nakala ya maamuzi ya mahakama, alafu baada ya hapo tutakapoipata mapema tutaanza mchakato kwa ajili ya kuhakikisha sasa kesi ya msingi kwa maana ya kuomba ridhaa au judicial review au marejeo ya kimahakama inafanyika mapema iwezekanavyo. Kwa kifupi, tunashukuru sana, haki imeweza kutendeka, vigezo vyote vitano ambavyo tutakuwa tuthibitishe kwenye kesi hii, upande wa waleta maombi tumeweza kuthibitisha na mahakama imekubaliana na vigezo vyote vitano kama ambavyo tuliweza kuwakilisha kwenye Mahakama Kuu ya Dar es Salaam kwenye masijala kuu ambayo maamuzi yametolewa siku ya leo.
Kukumbusha vigezo pamoja.
Moja ya vigezo ambavyo tutakao tuthibitishe kwanza, tuonyeshe kwamba waleta maombi wana maslahi ya moja kwa moja kwenye maombi ambayo yameletwa kwenye mahakama, kwa maana kwamba wathibitishe kwamba wao binafsi wameathirika moja kwa moja. Hiyo ilikuwa ni kigezo namba moja. Lakini cha pili, tuthibitishe kwamba shauri limeletwa ndani ya muda, na muda kisheria ni ndani ya miezi 6 toka pale maamuzi ya mwisho yalipofanyika. Na maamuzi ya mwisho yalifanyika tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022. Kigezo kingine lazima ionekane tayari maombi yenu yana mashiko, au vigezo vingine inaonekana hamna namna nyingine ambayo mngeweza kuifanya ili muweze kupata haki yenu stahiki. Na jambo la muhimu jingine ambalo lilikuwa na mjadala mpana sana ni kwamba je, maombi ya judicial review yanaweza kufanyika dhidi ya chama cha siasa? Mheshimiwa Jaji ameweza kudadavua vizuri sana kama tulivyoleta hoja zetu kwenye mahakama, amekubaliana kwamba chama cha siasa kinaweza kikafanyiwa marejeo ya kimahakama au judicial review. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu ambayo yameweza kuzingatiwa na mahakama siku ya leo.
Hata hivyo, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika amesema chama hicho hakijakubali uamuzi huo, ingawa kwa hatua iliyopo hawawezi kukata rufaa na kwamba wanasubiri kufunguliwa kwa kesi hiyo ili waendelee kuitafuta haki.
Kufungua maombi yao. Sisi upande wetu Chadema, maamuzi ya leo ya mahakama hatukubaliani nayo, sio maamuzi ya haki, sio maamuzi halali. Lakini maamuzi haya yako kwenye kundi la maamuzi ambayo ya kisheria hayawezi kukatiwa rufaa katika hatua ya sasa, kwa sababu kimsingi hatuwezi kuyakatia rufaa mbele ya kuitafuta haki. Wao kwa kuwa sasa wameruhusiwa kufungua maombi kisheria, wana siku zisizozidi 14 za kufungua maombi. Tunasubiri kuona katika hizo siku 14 iwapo watafungua maombi yao, na tuko tayari kuendelea na mapambano haya mpaka haki ipatikane. Kisheria kuna siku 90 za kusikilizwa kwa wakati juu ya swala hili. Lakini uamuzi wa leo wa mahakamani uendelee tu kuwapa moyo wanachadema na haki kwa wakati mahakamani.
Mdee na wenzake waliwasilisha ombi hilo Mei 13 wakiomba mahakama iwapatie kibali cha kufungua kesi ya mapitio ya kimahakama dhidi ya Baraza la Wadhamini la Chadema, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU imefungua dirisha la udahili wa wanafunzi wa mwaka wa masomo 2022 na 2023 na kuwaomba wenye sifa kutumia fursa hiyo kujisajili. Sofia Malaki na taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na katibu mtendaji wa tume hiyo Profesa Charles Kihampa wakati akitoa taarifa ya kufunguliwa rasmi dirisha la udahili kwa wanafunzi wanaoomba shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu jijini Dar es Salaam. Profesa Kihampa amesema waombaji wa nafasi hizo za masomo wanatakiwa kuwa makini wakati wanapojisajili katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu kwa kusoma vitabu vilivyopo katika tovuti ya tume na kusema. Pia ametumia fursa hiyo kuwaomba wanafunzi na wananchi kuhudhuria katika maonesho ya 17 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayotarajiwa kuanza tarehe 18 Julai hadi tarehe 23 Julai mwaka huu katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Kwa upande wa wanafunzi waliohitimu kidato cha sita na kujiunga na mafunzo kwa mujibu wa sheria katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Profesa Kihampa amewaondoa hofu na kusema watapata fursa hiyo ya kujisajili na kuomba nafasi katika vyuo mbalimbali. Pia alisema katika vyuo vya elimu ya juu hapa nchini hakuna mawakala, hivyo wananchi hawana budi kuwa makini katika udahili wa masomo kwa vyuo mbalimbali. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza. Wanaoomba shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu jijini Dar es Salaam. Profesa Kihampa amesema waombaji wa nafasi hizo za masomo wanatakiwa kuwa makini wakati wanapojisajili katika taasisi mbalimbali za elimu ya juu kwa kusoma vitabu vilivyopo katika tovuti ya tume na kusema.
Masuala muhimu ya kuzingatiwa na waombaji, la kwanza ni kusoma mwongozo wa udahili ambao umetolewa na Tume ya Vyuo Vikuu kwa makini kabla ya kuanza kutuma maombi. Lakini vile vile kuingia katika tovuti za vyuo ili kujua taratibu za kutuma maombi. Taratibu za kutuma maombi katika vyuo zinatolewa na chuo husika. Lakini vile vile kama nilivyosema, kutuma maombi moja kwa moja vyuoni kupitia mifumo ya kielektroniki. Nisisitize hapa, maombi haya yanatumwa kupitia mifumo ya kielektroniki ya vyuo husika na sio kwa kujaza fomu au karatasi. Lakini lingine ni kuwasiliana na vyuo moja kwa moja na kupata taarifa za kina kuhusu programu za masomo ili kujiridhisha kabla ya kutuma maombi. Kwa hiyo
Pia ametumia fursa hiyo kuwaomba wanafunzi na wananchi kuhudhuria katika maonesho ya 17 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yanayotarajiwa kuanza tarehe 18 Julai hadi tarehe 23 Julai mwaka huu katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
waombaji, hata kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, kupita katika maonesho haya na kukutana na hivi vyuo moja kwa moja, na pale mwanafunzi pia anaweza kufanya udahili, lakini pia ni rahisi pia kujua na kuuliza ile program na sifa zingine mahususi ambazo atahitaji kuzijua.
Kwa upande wa wanafunzi waliohitimu kidato cha sita na kujiunga na mafunzo kwa mujibu wa sheria katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT, Profesa Kihampa amewaondoa hofu na kusema watapata fursa hiyo ya kujisajili na kuomba nafasi katika vyuo mbalimbali. Pia alisema katika vyuo vya elimu ya juu hapa nchini hakuna mawakala, hivyo wananchi hawana budi kuwa makini katika udahili wa masomo kwa vyuo mbalimbali.
Shukuru tu Jeshi la Kujenga Taifa kwa miaka yote mfululizo wamekuwa wakitoa ushirikiano mkubwa na kuwasaidia vijana kuweza kutuma maombi yao. Kama nilivyosema, maombi haya yanatumwa kwa mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo huko taratibu ambao umewekwa na jeshi, huwa wanapewa fursa ya kuweza kupata hizo aidha ni kompyuta au ni simu zao kwa ajili ya kuweza kutuma maombi. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wale ambao wako JKT na wenyewe watapata fursa ya kuweza kutuma maombi yao.
Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Sofia Malaki kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera Amevitaka vyuo vikuu nchini kufanya tafiti zenye tija kwa jamii na taifa kama ambavyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kimekuwa mstari wa mbele kufanya tafiti za kimaendeleo. Ametoa ushauri huo katika hafla ya kukabidhi taarifa ya utafiti wa gesi ya ukaa iliyofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Akram Mkumbata na taarifa zaidi.
Katika hafla ya kukabidhi taarifa ya utafiti wa gesi ukaa uliofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mkuu wa mkoa Mbeya Juma Homera amesema kuwa mkoa wa Mbeya unaingia katika historia, hivyo amewataka wananchi wa wilaya ya Rungwe kutokwamisha kwa mradi huo, huku akivitaka vyuo vikuu viige na kujifunza kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kufanya tafiti zenye tija kwa taifa.
Sikia kwamba Simba Gesi ni kampuni ya Kitanzania ambayo imedhamiria kutekeleza mradi huu wa kuvuna gesi ya ukaa. Itapelekea kuchangia uchumi wa nchi, lakini uchumi wa kampuni yenyewe ya Simba Gesi na mapato ya mtu mmoja mmoja kwa maana wa Tanzania walioko Tanzania nzima hata Mbeya kwa ujumla. Ndugu viongozi, pia nimefurahi kusikia kuwa wataalamu walioendesha utafiti huu ni wa ndani ya nchi, wanatoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni mfano wa kuigwa. Tunavyokuwa na chuo kikuu kinafanya utafiti makini kwa ajili ya kuliongoza taifa hili kwenye uchumi, vyuo vingine vinapaswa viige mfano huu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Utafiti huu sio wa kawaida, ni utafiti mkubwa sana, utafiti wenye mafanikio, sio utafiti tu ambao umetoka na negative report, umekuja na positive result na ripoti kwa ujumla. Vile vile nimefurahi kusikia kuwa utafiti wa mradi huu umefanyika katika mkoa wetu wa Mbeya, katika vijiji vya Nditu, kata ya Suma, Busona na Malamba ndipo uwekezaji utafanyika. Mimi ni waombe wananchi wa kata hii, tusiwe sehemu ya kukwamisha mradi, tutoe ushirikiano wa dhati. Tukianza mradi huu, na nimepata taarifa kwamba kuanzia mwezi wa 8 tunaweza tukaanza kufanya hii shughuli. Na mimi nikwambie CEO pamoja na mwenyekiti, hakuna kitakachowakwamisha. Mimi kwangu ni haraka tu, lakini yenye mafanikio.
Aidha, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Mwanangisi amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Madini ya Jiosayansi kimefanya utafiti katika gesi ya ukaa, ikiwa ni desturi kwa chuo hicho kufanya utafiti wenye tija kwa jamii.
Na tafiti nyingine nyingi ambazo zinafanyika kama huduma kwa jamii au zinazotolewa kama ushauri wa kitaalamu ni uthibitisho wa mchango wa wataalamu na vyuo vikuu katika shughuli za kiuchumi na kimaendeleo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Madini na Geoscience imekuwa mstari wa mbele katika kushiriki kwa mafanikio kwenye tafiti mbalimbali za ushauri hapa nchini na hata nje ya nchi. Tunawasihi wadau, yani Watanzania, kujitokeza na kutumia hazina ya wataalamu waliopo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chuo kikongwe kuliko vyote hapa nchini ambacho sasa kina umri wa miaka zaidi ya 60. Ikumbukwe kwamba kilianzishwa tarehe 25 Oktoba mwaka 1961, siku 44 kabla Tanganyika haijapata uhuru. Kwa tuna miaka 60 ya kuelimisha umma wa Tanzania, tuna miaka 60 ya kufanya tafiti zinazolenga kutatua matatizo ya Watanzania. Sio umri mdogo, miaka 60.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Simba Gesi David Nderwa amesema kuwa baada ya kupewa taarifa ya utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, malengo ya kampuni ni kuanza kuvuna na kuuza gesi ya ukaa.
Nani lina uhitaji wa tani 1060 kwa wiki, na tuna upungufu wa mahitaji ya gesi ya ukaa ya tani 360 sasa kwa kila wiki, ili hali soko la nje ya nchi lina uhitaji wa gesi ya ukaa zaidi ya tani 2000 kwa wiki, na kuna upungufu wa mahitaji ya gesi hii kwa zaidi ya tani 1500 kwa wiki kwa mahitaji ya nchi jirani tu ambazo nitazitaja hapo mbele. Lakini inakadiriwa kuwa sasa kwa soko la gesi la ukaa limekuwa na linakadiriwa kuwa na mtaji wa dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 10.3 hadi kufikia mwaka huu wa 2022.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuambie tu tumejipanga na tunakitamani kuwa suluhisho katika hitaji hili na uhaba huu wa gesi ya ukaa katika viwanda vyetu ambavyo mara nyingi wamekuwa wakikumbwa na uhaba mkubwa na wakati mwingine kulazimika wakati mwingine kuagiza bidhaa hizi nje. Mimi ni mdau wa usafirishaji, tumekuwa tukiombwa sana kutoka kwa makampuni mbalimbali ya viwanda na viwanda wakihitaji tuwasaidie kusource na kuwaletea gesi ya ukaa kutoka nchi jirani na nje ya nchi. Tukaona hii ni fursa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini uwekezaji tutakaofanya utakuwa ni suluhisho la uhaba wa gesi ya ukaa nchini na nchi jirani ambazo zinategemea gesi hii kutoka nchini Tanzania.
Amidi wa Shule Kuu ya Madini ya Jiosayansi Dr. Elisante Mshiu na mwenyekiti wa TPSF Angelina Ngalula pamoja na Mariamu Ditopile, mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, wamesema ni historia kubwa kwa kushuhudia kampuni ya Simba Gesi katika uvunaji na uuzaji wa gesi ya ukaa mara baada ya kufanyika kwa utafiti wenye tija kutoka kwa wanataaluma wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Siku yetu njema sana kwa sababu tuna ripoti au tunakabidhi ripoti ya utafiti wa gesi ya carbon dioxide, gesi ya ukaa ambayo inapatikana wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, na ni gesi ambayo inahitajika sana kwa matumizi mbalimbali ya viwanda, ikiwemo ni matumizi makubwa ni ya viwandani. Na ujumbe wangu mkubwa leo ni kwamba Watanzania ndani yake kuna watafiti wenye uwezo wa kisayansi wa hali ya juu ya kuweza kugundua rasilimali mbalimbali zilizopo Tanzania. Lakini cha pili vile vile siku hii ya leo tunafurahia kwa sababu mwekezaji aliyekuja Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutaka ushauri na utafiti ufanyike kwenye eneo lake pia ni Mtanzania ambaye alituamini na akatupa hiyo kazi sisi tumfanyie.
Utafiti hakuna kinachoweza kufanyika, sio katika gesi tu, biashara zote duniani sasa hivi ukitaka kufanya biashara ambayo ni professional lazima ufanye research, not only on gas, lakini katika kila biashara, hata hiyo ya mtandao, kuuza vitu kwenye mtandao, research and development. Na tunaomba serikali, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine viwezeshwe. Pesa ya research and development ndiyo habari yenyewe inayoendesha uchumi.
Ndiyo kila kitu, ndiyo kiini cha mafanikio. You cannot go just like that bila kujua ni nini unachokwenda kukifanya na uhalisia wake ukoje. Serikali imekuwa imejitahidi, tumekuwa tukipigia kelele sana bungeni kwa sekta zote, iwe madini, iwe gesi, iwe biashara, iwe kilimo, kwamba hatuwezi kufikia malengo tunayotaka pasipokuwa na utafiti, kujua nini tunachoenda kukifanya, uhalisia wake ukoje. Kwa hiyo nimepokea, nitaendelea kuishauri na kuisimamia serikali kuhakikisha, na hasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mmeonyesha kwamba wazawa tunaweza. Kwa hiyo mnahitaji kuwezeshwa zaidi ili muweze zaidi na wengine pia waingie kwenye jambo hilo. Kwa hiyo.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Asante sana Akrem Kumbata kwa taarifa hiyo. Taasisi ya makampuni ya kimataifa ya African Hydrogen Partnership inatarajia kuanzisha kiwanda cha kutengeneza mbolea na kuzalisha umeme kama mbadala wa mafuta katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani. Taarifa ya Sofia Malaki inasomwa studio.
Zainabu Abdalla ni mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, ameyasema hayo baada ya kupokea ugeni wa wajumbe kutoka kampuni ya AHP wenye wataalamu mbalimbali, maprofesa, ili kutumia teknolojia hiyo mpya itakayosaidia kuleta mbadala katika sekta ya nishati.
Serikali pamoja na sekta binafsi kuona umuhimu wa kutumia teknolojia hiyo mpya ambayo inatumika kwenye nchi mbalimbali za kimagharibi na zilizoendelea kama Netherlands, ambao wanatumia hydrogen kutengeneza ammonium nitrate ambazo ni mbolea ambazo sisi kwa kiwango kikubwa tunachukua nje ya nchi. Kwa nataka kuja kuwekeza kwenye sekta ya viwanda, kuanzisha viwanda ambavyo watatengeneza mbolea kutumia hydrogen, lakini pia mabaki yale watayatumia kwa ajili ya kufua umeme pamoja na kutengeneza mafuta. Kwa hiyo mpango wao ni kwamba kuanza mazungumzo na serikali Kuona namna ambavyo wanaweza kuja kufanya uwekezaji huo mkubwa nchini.
Katibu mkuu wa kampuni hiyo ya AHP Siegfried Hugman, ambaye ameongoza ugeni huo kwa ajili ya mazungumzo ya awali na kutoa taarifa fupi ya mradi huo mbele ya viongozi mbalimbali wa wilaya ya Bagamoyo, ameelezea malengo ya kuichagua Bagamoyo kuwa katika uwekezaji huo na kutoa elimu hiyo kwa vijana watakaopata fursa katika mradi huo.
Believe that the East of Africa offers tremendous business opportunities for the new rapidly evolving and expanding green hydrogen technology. Specifically here in Bagamoyo, there are a few key criteria that come together. We could use hydrogen technology for the maritime and shipping. We could use green hydrogen for producing green fertilizers. We could use or produce green hydrogen from waste treatment. The idea is that we would like to transform Bagamoyo into a green hydrogen ecosystem, which will be one of the leading systems, one of the leading centers worldwide.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hiyo Profesa Bamidele Adebisi pia akaelezea umuhimu wa uwekezaji huo hapa nchini, huku Aisha Huseni ambaye ni mmoja wa Tanzania anaishi nje ya nchi diaspora amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ziara yake nchi mbalimbali, huku akiomba Watanzania wengine kuwa chachu ya kuleta wawekezaji katika teknolojia mpya hapa nchini.
What we are about is bringing the whole idea of using green hydrogen to unlock prosperity in the African continent. African continent is particularly unique in the fact that most of the part of Africa, especially in the eastern part of Africa, we have sunshine, you have wind, and you have that in abundance. Those are the resources that you need to generate green hydrogen, which will not just help the African nation in terms of creating jobs, providing the needed energy. It will also help in exports to receive hard currency. So you export green hydrogen to Europe. So things that are possible here in Africa, they're not possible in Europe because, it's obviously because of they don't have this sunshine, and because of the density, they don't have the space even to produce green hydrogen. So in a nutshell, green hydrogen is something that has come to stay. It has come to stay because we need to decarbonize the entire world.
Nawahamasisha Watanzania wote ambao wako nje, diaspora yote, milango imefunguka nyumbani na karibuni sana kwa kuweza kuja kuwekeza nyumbani. Mama katufungulia kwa kweli milango mipya na fursa mpya. Vijana wenzangu, ninawaombeni njooni Tanzania mje muwekeze kwa teknolojia mpya ambazo yani kuna fursa nyingi sana ya kuongeza uchumi pia na kuweza kufungua milango ya ajira kwa vijana wenzetu.
Pia ujumbe huo umetembelea kiwanda cha kuzalisha miwa Bagamoyo Sugar na kujionea namna uzalishaji wa kiwanda hicho unavyofanya kazi. Nikiripoti kutoka wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Serikali imesema itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa taasisi binafsi ili kuwasaidia wananchi kujikwamua kiuchumi kwa kupata elimu ya ujasiriamali ambayo ni chachu ya kujikomboa kiuchumi. Sofia Malaki na taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana na watu wenye ulemavu Patrobas Katambi katika kongamano la miaka 6 ya taasisi ya kuweka na kukopa Yemco Vikoba jijini Dar es Salaam baada ya kupata taarifa za maendeleo ya taasisi hiyo.
La kwanza anajitambua, la pili ana malengo, makusudio, maono na shabaha, na tatu jamii inamsapoti na serikali itatengeneza mazingira wezeshi ya kukusaidia wewe na taasisi yako kusonga mbele. Laiti kama tungekuwa na vijana wa aina hii kwa idadi ya halmashauri zetu tu, hemfikiria tu jamani, simemsikia eh?
Naibu waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia Mheshimiwa Kundo Mathew amewatia moyo wajasiriamali hao na kuwaomba kuwa wabunifu zaidi ili kutangaza bidhaa zao nje na ndani ya nchi kwa kutumia teknolojia.
Lakini tukivuka mipaka ya nchi tusivuke mmoja mmoja.
Tuna vikoba vingi sana, tusivuke kwa kikoba kimoja kimoja, tuwe chini ya mwamvuli wa YEMCO. Hata serikali kuweza kutoa miongozo na utaratibu wa namna gani tukatafute masoko itakuwa ni rahisi zaidi namna ya kuratibu zoezi zima.
Awali akielezea mafanikio ya YEMCO Vikoba, mkurugenzi na rais wa Vikoba Tanzania Mohamed Basanga amesema wameweza kuunganisha vikundi kutoka sekta mbalimbali kujikomboa kiuchumi na kuiomba serikali kuondoa changamoto zinazowakabili ili kurahisisha majukumu ya kazi zao.
Sana kwenye vibali. Sisi kama promoters tunaomba vibali kwa mkurugenzi. Mkurugenzi anakupa kibali. Ukifika kwenye kata, mtendaji wa kata hakikubali kile kibali mpaka ukaombe kibali kingine kinachoipoint kata yake. Inatuchelewesha sana kufanya kazi. Changamoto nyingine tulionayo ni usajili wa vikundi kwa njia ya mtandao. Tunaomba kwa tusaidie kusema kwenye serikali na wadau ambao wanahusika na mtandao wa kusajili vikundi.
Katika kongamano hilo, mwezeshaji kutoka YEMCO Vikoba Charles Nduku amewakumbusha wafanyabiashara hao kuendelea kuwa wabunifu katika bidhaa zao sanjari na kutumia lugha nzuri katika biashara, huku mmoja wa wanakikundi kutoka sekta ya wajane Mwanaidi Sule akiwaomba wanawake wajane kujituma na kuepuka kuwa tegemezi katika jamii.
Zidi kukaa kuwategemea mashemeji, kukaa kulialia. Ujane sio ugonjwa, pambana kama mwanamke.
Kwenye chakula, kwenye biashara ya chakula kwa mfano, kama unafanya biashara ya chakula au unatengeneza sabuni, mama Grace anajua sabuni zake ana formula, yaani una kanuni yako, si ndio? Ili unajua namna ya kutengeneza sabuni yako ili upate sabuni ya kufanana, isiyo sabuni ya jana na leo zinatofautiana. Imetofautiana kidogo tu, hamna shida. Lazima uwe na mfanano wa kile unachokitoa kila siku.
Taasisi ya YEMCO Vikoba imetimiza miaka 6 tangu kuanzisha kwake na kwa sasa wamefanikiwa kuwa na vikundi katika sekta ya wasanii, bodaboda, wajane, walimu na wanatarajia kuanzisha vituo katika kila wilaya ili kutoa elimu ya kujikomboa kiuchumi kwa makundi mbalimbali. Pia wamefanikiwa kupata mradi wa usafiri wa gari aina ya Costa ambayo imezinduliwa na Waziri Katambi. Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mbunge wa jimbo la Pangani Jumaa Aweso amewapongeza wananchi wa Pangani kwa kukubali kuibeba ajenda yake ya elimu, kwani sasa matunda ya uwekezaji huo yameonekana kwa vitendo. Tupate taarifa zaidi.
Mkoa wetu huu wa Tanga, shule zote unazozifahamu, sisi wilaya yetu ya Pangani ndio tunaongoza kwa elimu miaka mitatu mfululizo. Piga makofi mengi sana. Juzi tumepokea matokeo ya kidato cha sita. Tulikuwa hatuna kidato cha sita hata kimoja katika shule, katika wilaya yetu. Tumejenga kidato cha tano na cha sita Mkalamo, ambao kinaitwa Tongani, ambao ni mchepuo kwa ajili ya sayansi tu, ili madaktari, mainjinia waweze kutoka katika wilaya yetu ya Pangani. Lakini kidato cha pili tumekijenga hapo, cha tano na cha sita tumejenga hapo Mwela. Ile ni kwa ajili ya wakina dada tu. Sasa juzi ametoka matokeo ambayo ametoka kuwa na vijana 57 ambao wamefanya mtihani ule wa form 6. Matokeo yao yapo hivi: vijana 17 dada zetu wamepata division 1, haijawahi kutokea. Vijana ambao ni dada zetu 38 wamepata division 2. Piga makofi mengi sana. Vijana wawili tu ndio wamepata division 3. Hakuna division 4 wala hakuna division 0. Nini maana yake? Kidato hichi cha tano na cha sita ndio mwaka wake wa kwanza. Vijana wale wote wanaenda chuo kikuu. Chezea Pangani wewe, piga makofi mengi sana.
Habari hizo za kitaifa zimetufikisha mwisho wa Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioandaa, jina langu ni Sakina Chambulilo. Tafadhali endelea kutazama Mlimani TV.